Waziri wa Viwanda, Biashara na Uwekezaji Charles Mwijage amewataka vijana kuacha dhana ya kutegemea ajira na badala yake wafikirie namna ya kujikwamua kiuchumi kwa kujiajiri wenyewe. Mwijage ameyasema haya jijini Dar es Salaam katika maadhimisho ya Siku ya Haki za Binadamu ya Afrika.
Watu wengi hawajui tutoke vipi, na tatizo moja la kuajiriwa. Watu wengi walioajiriwa, yani hata wakisema kustaafu miaka 70 atapenda abaki kuwepo. Nitoke vipi? Mimi niliacha kazi mwaka 2002. 2002 nilikuwa bado mdogo, nilikuwa na miaka sijui 40. Sasa mimi naacha, watu wakashangaa na nilikuwa natakiwa ofisini. Sasa mimi naondoka. Tulikuwa na mvutano, tuondoke vipi? Yalifanyika mageuzi duniani kwenye taasisi nilikuwa nafanya kazi, sema waondoke. Mimi nikamwambia watu, I am ready to go. Watu wakashangaa, sema anatania muweke kwenye kutoka. Nikatoka. Nikaingia mtaani. Ndio maana mimi katika watu wanajua mtaani, wanajua mtaa huu wa Dar es Salaam na ujua kweli. Kwa hiyo tutoke. Tutoke. Ndio uchumi wa viwanda. Uchumi wa viwanda sio mchezo. Msikilize Mheshimiwa Rais anasema hii ni vita. Ni vita kweli. Huwezi kusema ni vita alafu unacheza dansi. Njia kutoka point ya kwanza ni SIDO. Kama unataka kutoka nenda TIC, unataka kutoka nenda kwenye mifuko, unataka kutoka ukinikutana mimi uniulize, na mimi wala sijui tutatoka vipi, lakini lazima tutoke.
Aidha, katika hafla fupi iliyoandaliwa kwa ajili ya maadhimisho hayo, hoja ya mchango wa vijana wenye vipaji ambao elimu yao ni darasa la 7 ikaibuliwa.
Kuna kijana amewahi kutengeneza ndege, wapo hapo wengi na gari, wapo hata na majina yako, hata sasa hivi kuwaleta naweza kuwaleta, na kutengeneza hizi za kukoboa mashudu kwa kutengeneza mafuta, wanaweza mpaka sasa mafuta yanayotoka kwa Mheshimiwa Jaji. Yupo kijana na wengine vijana wanaweza sana kufanya kazi. Sasa katika hii serikali ya viwanda nilikuwa naomba kwa kweli tuwaboreshe. Na kwa nini kama hivi vyama vya TUICO haviwatetea SDA? Eti wanasema da sasa. Na katika uvumbuzi wote tunawashirikisha zetu ndio wajuzi. Hapo nilipokuwa nafanya kwenye mitambo walishindwa kukarabati turbocharger. Nilikuwa nafanya kazi TANESCO katika kitengo cha gesi, mitambo ya gesi, lakini waliacha wakaservice wenye darasa la saba na kushirikiana na wengine maengineer, matechnician na maartisan, lakini hawajali. Sielewi Tanzania tunaelekea wapi wakati wavumbuzi ndio sema mimi nitawaleta hao vijana tupige picha na vifaa walivyotengeneza. Mheshimiwa Mwijage, na kuomba sana ujaribu kulifuatilia hiyo.
Naye mkuu wa idara ya sheria wa shirikisho la wafanyakazi viwandani TUICO, Noeli Nchimbi, amewataka waajiri kutowabagua watu wenye mahitaji maalum.
Lakini tunasema sheria yetu imeweka utaratibu, sio mtu abaguliwe au atendewe vibaya kwa sababu ya ujauzito wake, naye ana haki kama mfanyakazi. Na tumeona baadhi ya waajiri walikuwa wanatumia hii ni sehemu ya advantage kwao, kwamba kama huyu tayari anaenda ujauzito, ina maana tuweze kumkata hata mshahara wake, au labda ujauzito wake anatutia hasara ndani ya kiwanda chetu.
Kwa upande wake, katibu mtendaji wa Tume ya Haki za Binadamu na Utawala Bora Mary Masei amewataka watetezi wa haki za wafanyakazi kuhakikisha kuwa sheria zinazingatiwa mahala pa kazi.
Mheshimiwa Waziri, sisi tunapokea malalamiko kutoka kwa wananchi. Unakwenda mahali, vijana wanakwenda mahali kufanya kazi, anaambiwa kwanza tunakufundisha kazi, kwa hiyo sasa hivi hauna mshahara, kwa hiyo tunakulipa posho, lakini huo ndio mshahara wenyewe. Sasa huwezi kwenda kila siku ni mafunzo, miezi 6 wewe uko mafunzo, mafunzo hamna kazi, unafanya huku, unafundishwa ndani ya yani huko huko unafanya kazi, lakini wenyewe hawa wako mafunzoni sasa hivi hatujaanza, tutawapa mshahara baadaye. Baadaye miezi mitatu minne umefukuzwa kazi, wanachukua wengine, hao wengine wako ni mafunzo kila siku, ni mafunzo. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo kwenye huu uwekezaji unaofanyika ambao kwa kweli umegubikwa gubikwa, na tusipoangalia basi hata hivyo viwanda havitakuwa sana, kwa sababu watu wanaokwenda kufanya kazi kule hawana moyo. Kwa wito wangu ni kwamba kwa pamoja TUICO wapo, ATE wapo, Leba wapo, OSHA wapo, tume ipo, tufanye kazi, tuhamasishe vijana kufanya kazi na kujua kupata skills zaidi, lakini vile vile na wale wengine tusiogope kuambia ukweli kwamba wako kwenye nchi yetu.
Akijibu hoja za wajumbe zilizoibuliwa kwenye mjadala huo, Waziri Mwijage anasema
Unapozungumza jeuri na kiburi, Ni ule uthubutu. Sasa kama hao wataalamu wanawasema mzee wangu hapa wana utaalamu wao, si wautumie, si wautumie. Unamsubiri nani? Unamsubiri nani? Yaani tuna tatizo moja sisi wa Tanzania, kuna mentality ya kumsubiri mtu fulani. Hata mtoto akienda shule kitu kipungua, kuna mtu anasubiriwa. Huyu mtu mimi sijawahi kumuona. Kuna mtu anasubiriwa. Sasa wewe mwenye uthubutu wa namna hiyo, kama vijana rafiki zangu uliwajua, wajenge kiburi, wawe na thubutu, wapambane, watoke hivyo hivyo. Watatoka vipi? Si mjadala, watoke. Kama ni wataalamu unavyosema, watoke hivyo hivyo. Kama yule unayemsema wa Njombe alitengeneza ile tano, nimefika mimi, alitengeneza mini hydro akatoka, ndipo mzungu akamuona. Angelala kitandani asingemuona. Tunaposema ujenzi wa uchumi wa viwanda, serikali haitajenga viwanda, itaweka mazingira mazuri kwa sisi kuuza, kujenga viwanda, sisi private sector, mimi na wewe. Kwa mfano besti wangu pale anajua kokoa namba 1 duniani iko Kyerwa, basi kailime kwa Wanyambara, alafu weka kwenye mitandao unasema organic, alafu wale watakujibu, watakwambia leta sample. Kutuma sample Swiss au popote haigharimu 20,000. Wakiitest wakuta ni organic, wataipenda, watakupa order, na order zao unaweza ukazimia. Wanaweza kwambia can you deliver 20,000 metric tons?